Mtazamaji, alihitimu katika kozi ya teknolojia habari na mawasiliano, lakini nafasi za ajira zilipokosekana alibadili vitufe vya tarakilishi kwa mapini ya raketi ya tenisi kujipatia ruzuku. Kwa zaidi ya miongo 2, kocha Rosemary Owino ameigeuza ari yake kwa mchezo wa tenisi kuwa taaluma ya kudumu, akilea vipaji uwanjani na kuthibitisha kuwa wakati mwingine mpango wa pili ama Plan B ubadili maisha. Fredrick Moki anamwangazia usiku wa leo makala yetu ya Kazi ni Kazi.
Shukran za dhati, ujambo na karibu katika makala ya juma hili. Wasemao husema kwamba mchagua jembe sio mkulima, na hayo ni dhahiri kulingana na binti ambaye nimeweza kusemezana na yeye moja kwa moja, ambaye amekubuhu sana katika maswala ya ukufunzi wa mchezo wa tenisi, kazi ambayo ameifanya kwa takriban zaidi ya miaka 20. Karibu.
Jina naitwa Rosemary Owino. Mimi ni kocha wa tennis. Nimekuwa kocha wa tennis kupita miaka labda 20 na kitu. Hii the journey of ya kucoach tennis ilianza miaka mingi sana iliyopita. Nilianza hapa Nairobi, lakini kucheza nilianza kucheza Mukumu Girls. Hapo ndo mahali nilijifunza kucheza tennis. Alafu nikakuja Nairobi nikafanya kazi na coach Peter Wachira. Ndiye alinisaidia akafungua macho yangu. Pamoja na kwenye ofisi hizo miaka zilizopita kulikuwa na Wanjiru Mbugua Karani, pia alinisaidia kwa kunionyesha mwendo wa kufuata nikitaka kuwa kocha, kwa sababu hiyo ni uamuzi nilifanya mwanzoni kwanza nikianza kucheza, na hiyo uamuzi ilikuwa ni kwa sababu hakuna huo wakati hakukuwa na kocha wengi wenye walikuwa na information kuhusiana ndio ya michezo, lakini pia kuhusiana na swala nililouliza ni kuwa mwanamke kwenye hii environment ya sport sio rahisi. Kwa sababu saa zingine unafanya kazi mtu anakudharau, wewe ni mwanamke uko kwenye sport, so what do you know? You don't know anything. So even over the years, despite exposure, experience, it's still a problem in society. You're in sports, so what do you know? It's a man's environment, it's a man's, you know. Kwa kweli nimeshukuru hilo statement, kazi ni kazi, kwa sababu tabu tumekuwa nayo kwa muda mrefu ni kuangalia kocha kama mtu mwenye hajatimiza dreams zake. So mimi sijakuwa mchezaji, kwa hivyo nimekuwa kocha. Mimi sikuenda kufanya kazi kwenye bank, kwa hivyo nimekuwa kocha. Ama mimi sikupata kazi kwenye hizi building kubwa, kwa hivyo nimekuwa kocha. But hii sio kweli. Kuwa kocha ni kuwa na opportunity ya kunurture vijana. Kocha ni kuwa nimeamua mimi nataka kuwa ndio suluhisho ya vijana, suluhisho ya vijana kutimiza ndoto zao. Ni kama kazi lingine lolote, ni kazi kama kazi ya dereva, ni kazi kama kazi ya daktari, ni kazi kama kazi ya mwalimu, ni kazi kama kazi ingine yoyote yenye mtu anaamua hii ndio kazi yenye nimepewa, I have a gift and hii gift ninaitumia in nurturing young people. People who have played, wamemaliza shule, wamerudi, wanatafuta kazi, lakini sio ya kucoach, kwa sababu kwa kichwa yao being a coach is nimefail. But kitu wanafaa kukumbuka ni mimi ni coach, niko na watoto wenye ninalisha, ninapeleka shule, lakini nafanya kazi ya kucoach.